Alipelekwa kupigana vita, moja katika vita za Kiislamu, lakini yule mfalme ambaye alikuwa si Muislamu alituma makachero wafanye kila watakaloliweza wampate Abdullah ibn Hudhafa kwa sababu ni mahiri sana, na kweli walimkamata. Mfalme akamwambia, ukiachana na dini ya Muhammadi. Jamani, huyu kiumbe ni anapotajwa tu hivi tunalingana naye? Ukiachana na dini ya Muhammadi, basi nitakupa uongozi, nitakupa mke mwema na nitakuteua uwe na cheo kikubwa sana. Yule bwana akakataa kuachana na dini ya Muhammad. Na zama hizo zilikuwa ni zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Akasema nitakupata tu. Akamweka gerezani, akamtafuta mwanamke katika Misi Roma, akamwambia nenda ingia gerezani, fanya kila utakaloliweza ili huyu bwana akuguse mwili wako. Yule mwanamke aliingia, akawa anapita mbele yake kwa mikogo, anajishibedua, mara apandishe nguo zake. Lakini Abdullah ibn Hudhafa yeye alikuwa tu yuko kwenye tasbihi zake, hakumjali. Misi Roma akarudi kwa mfalme akamwambia, mfalme, nimekutana na wanamume lakini huu mwisho hantazami. We tazama mguu wangu mimi mkubwa kama msufi, itazame shepu yangu, lakini hamtazami kabisa, ananchezea. Mfalme akasema basi mleteni. Kikawekwa chungu kikubwa, yakawekwa mafuta, ukakongwa moto pale. Mafuta yalipoanza kuchemka, akachukuliwa mmoja kati ya masahaba wa Mtume akatupwa ndani ya yale mafuta, nyama zikaachana na mifupa. Abdullah ibn Hudhafa, ngoja nikuonyeshe tena advertise ya pili. Akachukuliwa mtu wa pili tena ndani. Abdullah ibn Hudhafa akalia, akamwambia sasa nimekupata, twende chemba, nimekuona umelia, na mimi lengo langu si kukuliza, lengo langu ni kukusamehe. Sasa midhali umelia, najua unataka kumkana na kukana dini ya Muhammadi. Hebu msaleni Mtume. Kuanzia leo basi mimi nakusamehe. Akamwambia mimi sijalia kuogopa kufa kwa wale watu, mimi nimelia kwa sababu hukuanza na mimi. Ungeanza na mimi nisingelia, bwana ningefurahi. Hivi ulitamani nianze na wewe? Basi mimi ninakuacha, ondoka, nenda zako. Akasema hapana, wapo ndugu zangu bado wapo jela, siwezi kuondoka, ila nimewatetea kwa nguvu zangu zote na kwa mali zangu zote na kwa umahiri wangu wote wa kuzungumza, lazima uwaache niondoke nao. Akamwambia, ukitaka niwaache, njoo unibusu kwenye paji la uso wangu, nitakusamehe na watu wako. Akasema hapana, waite askari wako ule kiapo kwamba utaniacha, maana unaweza ukabadilika. Akaita askari wale makamanda, huyu kijana akisha nibusu, fungueni watu zake na mumuruhusu aondoke aende Madina.
Kwa jina la Mwana. Alikwenda akambusu, akachukua wale ndugu zake, akaondoka nao, akenda Madina, akawa ametetea idadi kubwa ya Waislamu isiuawe. Ndugu yako Muislamu unapo itetea damu yake kumwagika, ni kama kwamba umetetea damu ya Waislamu dunia nzima. Wallahu a'lam.